Wewe unaijinadi mtu wa sunna, hivyo ndivyo unavyoishi. Ikiwa asiyekuwa Muislamu na kuwazungumza naye kuhusu dini kwa lugha iliyokuwa nzuri, wewe umetoka huko Muislamu mwenzio watukanana naye, wakashiana naye kwa sunna ya nani? Ya subhana, fa aina tadhhabun, wapi mwaenda? Leo imefika wakati shida, tatizo la Muislamu fulani mwingine ni chereko, bali twaenda mbali zaidi. Eti mtu afurahie kufa kwa Muislamu? Kama alikuwa katika mstari sio, kwa nini usilie kwamba nimeshindwaje kumsaidia nikamtoa aliko nikamleta niko? Kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi chake hakuna watu waliokuwa maadui kwake wakafa? Mtume alisherehekea. Kwani wewe unavyojua Abu Talib alikuwa nani? Ni babake mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuwa Muislamu, na Mtume alimkampeni mara kadhaa, alimpiga dawa mara kadhaa aingie katika Uislamu. Ami yake hakuwafikishwa hilo, lakini alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia na alihuzunika. Tarehe inatuandikia mwaka ule ulikuwa unaitwa Amul Husni, kwa misiba miwili. Ulikuwa ni mwaka wa husni. Mtume kaondokewa na mkewe, kaondokewa na ami yake. Tena ami mwenyewe hakuwa kamwe Muislamu, lakini uliitwa katika historia, Islamic history, kwamba ni mwaka wa huzuni. Wewe unachekelea kufa Muislamu alafu wajiita mtu wa sunna kweli? Hebu tutafute kama wasomi basi, tutafute kama wasomi, ikiwa kifa fulani mwatofautiana mitazamo, eti ndiyo sunna na ndiyo mtazamo wenu kufurahia. Hebu twendeni kielimu, tafsiri yake ni nini? Hawa tunaotofautiana mitazamo wakifa ndiyo sunna tufurahie, tafsiri yake nini? Tafsiri yake huwa tunawaombea wafe. Hii ndio mafumo. Kumbe katika Waislamu wapo Waislamu wanawaombea wengine wafanye nini? Wafe. Mtume hakuwaombea kamwe makafiri kufa, bali aliwaombea Allah awaongoze. Wewe unafurahia Waislamu watu wa shahada wafe? Ya subhana, nini kazi yako? Sawa, wanakosea, wewe kazi yako nini? Waltakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Hii ndio jukumu lako. Wewe unataka uishi na mwanamke yuko perfect 100% kama kiongozi ndani ya nyumba, wewe kazi yako itakuwa nini? Mwanamke mengine yanafuata, mengine yanamsumbua, pale ndio inaonekana nafasi yako wewe ni strong man katika Uislamu. Namna gani unamshika mkeo, namna gani unamjenga mkeo, unamtoa mahala unamleta mahala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuchoka, hakuwahi kunung'unika. Wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Qur'ani inamsali Bwana Mtume Muhammad, inamliwaza hayo yapo, lakini usiwe katika dhiki ya nafsi kwa vituko wanavyovifanya, usiumie. Hiyo ndiyo kazi yako. Huwa na Kiswahili changu nawaambia watu, mabwana, hakuna dampo la kutupa watu. Wazuri wako na wale waliopinda pia ni wa kwako. Wazuri wajenge, waliopinda warejeshe wakanyoka. Wewe unaomba wafe, unafurahia kufa kwao. Suna ya nani? Angalia Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Qur'ani inazungumzaje kuhusu watu mfano wake? Wasiojua ni nani Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ni wakumbushe, ndio rais wa wanafiki wote duniani. Kila anayejiona yeye ni mnafiki ajue huyo ndio rais wake. Haya, kila mmoja ajiulize, mnafiki si mnafiki? Ukijijua wewe mnafiki, hata kama uko msikitini, basi ujue rais wako ni yule, kwa sababu wanafiki nao wanaingia msikitini. Qur'ani inatuambia innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wanafiki wote watakuwa katika chimbuko la kwanza unapoanzia moto.
Kiongozi wa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ha huwa qad faraka dunia. Rejea katika Islamic history. Amekufa mnafiki huyu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na masahaba walihuzunika, bali mwanaye alikwenda kwa mtume kuomba kafani, kanzu ya bwana mtume iwe ndiyo sanda ya babake. Babake ni nani huyo? Mnafiki. Na mtume alitoa. Mtume aliwahimiza masahaba waende wakamsalie na wakamzike, kama sikuteremka aya katika surati Tauba, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Huyo alikatazwa na nani? Na Allah. Usimsalie, usimwombee dua mnafiki. We aya inakushukia wapi? Mwenzio mtume kateremkiwa na aya, kwa huyu sio, na kanzu yake katoa kwenda kukafiniwa. Mabwana, tunavunja nguvu ya Uislamu, tunapoteza safari yetu. Sisi ni watu wa kileleni katika life hii ya dunia, lakini tunaipoteza wenyewe kwa mifumo ya maisha yetu. Mbona hatujifundishi kwa Bwana Mtume Muhammad? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume aliamiliana na kila sampuli ya watu, waliomkubali na wasiomkubali. Mtume hajawahi kuomba dua watu wafe. Mtume hajawahi kusherehekea watu kufa. Mtume gani tunayemfuata sisi? Tuna wakati mgumu sana, na ndipo tulipofika. Feni moja hii ikiharibika tunachanga mwezi mzima, feni ya 100,000 200,000, kwa sababu hatutakiani kheri. Akichangisha imamu anasema kwamba huyu anataka kanunue kanzu, huyu bila shaka anataka akaongeze mke. Waislamu tuna wakati mgumu sana. Mihemko yetu isitutoe katika mstari aliyotuweka Allah na kutufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia imetusonga. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, shetani ametupambia pambia mifumo ya maisha yetu, sio tukayaona ndio na ndio tukayaona sio. Angalia hata yule ambaye anapenda dini leo, nusu saa kukaa msikitini, huyo ndio mpenzi wa dini kindakindaki, nusu saa kukaa msikitini na anaona nyingi, sikwambia asiyependa dini, yani huyo ndio kama Abu Huraira wetu, nusu saa kukaa msikitini nyingi, lakini mpira wa saa 10 anaingia saa 7 uwanjani. Watu wameamka saa 9 ya usiku kwa ajili ya kwenda kutazama ngumi, msikitini wanaingia saa 7 kasoro dakika 5. Ukienda mbona malizi? Tumefika huko. Muislamu ananuia sala ya wajib nyuma ya imamu, anaweka takbiratul ihram, Allahu akbar, lakini nitafanyaje? Ndio nishaingia msikiti huu. Yaani imamu aliyemuona mbele hamtofautishi na kafiri. Tumefikishwa hapo. Naibu zamanana wal aibu fina wama li zamanina aibu siwana wa nahju dha zamana bighairi dhanbin walau nataqa zamanu lana hajana walaysa dhibu yaakulu lahma dhibin wa yaakulu ba'duna ba'dan ayana. Maneno ya Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i anasema twazitia fedhea na kuzitia kasoro zama zetu tunazoishi sasa, eti zama zimeharibika, hali ya kuwa kasoro tunayo sisi. Zama ndio zile zile, masaa ndio yale yale, dakika ndio zile zile, sekunde ndio zile. Kasoro tunazo sisi, tumepinda. Kamwe zama zina kasoro, kasoro ni zetu. Tena laiti Allah angeipa nafasi dakika, sekunde, saa iseme, sekunde ingetushambulia, ingejibu mapigo kwamba haina matatizo. Kwani sio nyie mnakwenda kuzika Muislamu mwenzenu kafa makaburini mnazungumzia mipira? Sio nyinyi mnaozungumzia siasa makaburini? Sio nyinyi mnazungumzia ndoa zenu mpya makaburini? Zama ndio zimekufanya muwe hivyo, ama nyie wenyewe mmepinda? Lakini sio nyie mnatamani kufa kwa Waislamu wenzenu, sio nyinyi mnaofanya sherehe kufa kwa Waislamu wenzenu. Zama zimekufanya nini? Akaleta Maneno ya kutusafirisha akili. Mbona haijawahi kutokea mbwa mwitu akakaa kumla mbwa mwitu mwenzake? Lakini sisi kwa sisi twaparurana, twalana wenyewe kwa wenyewe. Sasa zama au ni sisi wenyewe? Afya mgogoro. Kijana wa miaka 30 amekaa msikitini ndani ya dakika 10 kashabadilisha mikao 10. Mikao 10 kashabadilisha. Sikwambii huyo mtu mzima, na bali tunaenda mbali mpaka kutukana, tunatukana. Maneno yanatoka. Tumepinda mabwana. Faraja ya Muislamu ni Muislamu, kimbilio la Muislamu ni Muislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa duniani kuwa ndiyo suluhu ya maisha. Mkikana waliokuwa sio Waislamu na fundishana dini, msiwatukane, msiwaseme vibaya, msiwashambulie. Wajadilhum billati hiya ahsan. Lakini hata ninyi kwa ninyi, Qur'ani nakwambieni, waqulu linnasi husna, tanazu maanawi. Mkiamua kuzungumza na wenzenu, zungumzeni nao vizuri. Mkiamua kuwazungumza watu, wazungumzeni watu vizuri. Huu ndio Uislamu wa Mtume. Waqulu linnasi husna, nyinyi watu mnazungumza nao vizuri. Ala wasallu ala habibillahi Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam haythu qala mawlakum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين، أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع صحابة رسول الله أجمعين، رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. واغفر لجميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وإخواننا وأخواتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، أنت تعلم بأسمائهم وأنسابهم وحواشيهم من النسب والدين. اللهم أصلح قلوبنا وقلوب ذرياتنا. اللهم ربنا أصلح قلوبنا وقلوب ذرياتنا. اللهم ربنا أصلح قلوبنا وقلوب ذرياتنا، واهدنا سبل السلام يا رب العالمين، وأمتنا على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. أقول ما تسمعون واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وادعوهم وأنتم موقنون بالإجابة. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم